ITV.
Ikikutangazia kutoka jijini Dodoma, ifuatayo ni taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji ni mimi Zinazile Mswima. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia hawapisha mawaziri huku akisema yaliyotokea yametia doa ya taifa. Ethiopia athibitisha vifo vitatu kutokana na virusi vya Marburg. Na katika michezo, Rais Dr. Mwinyi atembelea ujenzi wa mradi wa Zanzibar Afcon Sport Complex Fumba. Hujambo mtazamaji wetu, karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, na hii ni taarifa ya habari ya kutwa nzima huyu ya leo. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ataendelea kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kila inapobidi hadi atakapobaini kuwa timu aliyonayo inamfaa na inamfanya kazi kwa ufanisi. Ibrahim Toshi ana undani wa taarifa hiyo.
Amesema hata sita kuchukua hatua dhidi ya mawaziri watakaotumia nafasi zao kwa kujionyesha badala ya kuwatumikia wananchi. Rais Samia alikuwa akizungumza leo Novemba 18, 2025 katika hafla ya uapisho wa mawaziri na manaibu waziri iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma.
Majukumu tuliopeana leo, dhamana tulizopeana leo ni dhamana za kazi na si fahari, kwamba na mimi ni waziri ikawa ndio fahari ulikotoka, unakokaa na kwengineko. Hapana. Tumebeba majukumu ya kwenda kuwatumikia wananchi. Kauli mbiu yetu, kazi na utu, tunasonga mbele. Na ule utu uanze na sisi wenyewe. Sisi wenyewe viongozi, mawaziri, manaibu mawaziri, ambao tunakwenda kuwasimamia wengine, utu uanze kwetu sisi. Nadhani mkiangalia neno utu lina maana pana sana. Kwa hiyo kwa maana yoyote ile, utu uanze na sisi, halafu tuoneshe utu kwa watu wetu, kujenga utu wao, kuheshimisha utu wao, utu wa Mtanzania. Hiyo ndiyo kazi yetu. Sasa kwa wale watakaobeba uwaziri kama fahari, nimeapa leo na mimi nimeukwaa na watanijua huko mtaani, basi tunafuatana polepole. Mnakwenda lakini tuko nyuma yenu, tuko migongoni kwenu. Miaka mitano si midogo lakini si mingi sana. Kwa hiyo mimi sioni shida kubadilisha na mnanijua. Na kipindi fulani mlishanisema nabadilisha sana, nikasema ndiyo nabadilisha mpaka nipate yule ambaye atafanya kazi na mimi kwa moyo mkuu na kwa moyo mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kazi yetu hapa kuanzia leo ni kuwajibika kwa wananchi, ni kuwajibika kwa taifa hili, ni kuwajibika kwa nchi yetu Tanzania. Hiyo ndio kazi yetu. Bahati mbaya, mambo ambayo tumeahidi kwa wananchi au kwa taifa hili ni mengi mno, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya bunge juzi, ni mengi mno, lakini muda wa kuyatekeleza ni mchache sana, mchache mno. Kwa hiyo wale mlio hapa leo, aliye mzito akapunguze kilo kidogo, tuna kazi ya kwenda mbio, na ni mbio hasa, sababu muda ni mchache, mambo ni mengi mno.
Katika hatua nyingine, amesema vurugu na uharibifu uliotokea nchini unaweza kuipunguzia sifa Tanzania ya kuweza kupata mikopo na misaada mbalimbali kutoka katika taasisi za kimataifa, akiwataka mawaziri kujipanga katika utafutaji wa fedha na matumizi ya rasilimali zilizopo ili kutekeleza miradi ya maendeleo.
Lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya. Lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani.
Kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu, tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Aidha, Rais Samia amewapa pole wateule wake kwa kazi nzito iliyo mbele yao, akiwapongeza pia kwa kuaminiwa kuingia katika baraza la mawaziri, akiwataka kufanya kazi kwa bidii katika kuwatumikia Watanzania. Mimi ni Ibrahim Jamali, Sky TV, Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameagiza kurejeshwa kwa huduma ya mabasi ya mwendokasi katika kituo cha Mbagala kuanzia Alhamisi Novemba 20, 2025, ikiwa ni sehemu ya hatua za awali za serikali kufuatia vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Nora Damian anasimulizi zaidi.
Chalamila ametoa maagizo hayo leo Novemba 18, 2025 wakati alipotembelea vituo vya mabasi ya mwendokasi katika njia ya Mbagala na kukagua miundombinu iliyoharibika kutokana na vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, ambapo amesema serikali inaendelea kufanya tathmini ya uharibifu wa miundombinu ya umma na mali za watu binafsi.
Sasa kwa kuwa maombi ya mkuu wa wilaya na yeye ndiye anayekaa hapa hapa panaona wananchi wake wanavyotaabika. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 11 2025, na waelekeza DART, na waelekeza UDART, na waelekeza TANESCO, taasisi zote za serikali zinazohusika kwa pamoja chini ya katibu tawala wa mkoa ndugu yangu Muhinte, wahakikishe tarehe 20 ya mwezi wa 11 2025 Alhamisi saa 2 asubuhi au hata kabla, mabasi yote yanaingia kwenye barabara kubeba wasafiri kwa hii barabara ya Mbagala kuelekea mjini. Lakini ile barabara inayotoka Mwenge, ile inayotoka gerezani kwenda mpaka Kimara, ile na yenyewe tunaharakisha ili kuhakikisha kwamba inaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tupo saizi kwenye matengenezo, tumeagiza pia baadhi ya vifaa vitakapokuwa pia vimefika tutaanza pia kule.
Ndio kwa maana katika kipindi chote cha vurugu hakuna basi hata moja limepigwa jiwe kwenye barabara yetu, isipokuwa wauni wachache wakavuruga kile kituo kimoja, wamekiharibu kabisa, na vile vingine kidogo wamepiga kwenye mawe mawe. Wanasema wao kutokuja mwendo kasi wanaumia, na wao hawana shida na maendeleo yanayoletwa na serikali. Wanaomba kwa haraka sana wasiliane mamlaka wapate huduma ya mwendo kasi, mwendo kasi urudi, mamlaka na wataalamu waone namna bora ya kutuletea huduma, wakaviruka vile vituo vyenye shida. Lakini ukiangalia vituo vyote viko safi, mabasi yako mengi yako safi, hata haya yaliyoharibika kwa kweli wanasikitika, hayakupigwa mawe eneo la Temeke, yalipigwa mawe eneo jingine.
Njia hii uharibifu ulitokea, lakini kati ya vituo vyetu 23 ambavyo viko kwenye njia hii, vituo vitatu ndo viliathirika sana na kituo kimoja ndo hata kwenye kuanza kutoa huduma kitakuwa na shida, ila wataalamu bado wanaendelea kufanya marekebisho ili kuhakikisha basi vituo vyote vinaweza kutumika wakati wa kurejesha huduma hii.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Jumla ya wanafunzi 167 kati ya wanafunzi 1070 waliofanyiwa uchunguzi wa macho wamepatiwa miwani baada ya kubainika kuwa na tatizo mbalimbali yakiwemo uoni hafifu, hali inayopelekea usumbufu katika masomo yao. Sofia Daudi na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi miwani kwa wanafunzi wa shule ya Mtelu, Uroa na Usnu Makame, mkoa wa Kusini Unguja, mratibu wa huduma za macho Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatuma Juma Omar amesema katika uchunguzi waliofanyiwa wanafunzi hao mwezi Septemba mwaka huu na kubaini wanafunzi wapatao 167 kuwa na changamoto ya uoni na kufanikisha kuwapatia miwani na wengine kuwafuatilia zaidi kimatibabu.
Watoto 1070 tuliweza kuwaona. Kati ya hao watoto 167 ndio walionekana na uhakiki mbaya wa mwanga machoni. Kwa hiyo tunashukuru Wizara ya Afya Wizara ya Elimu kwa mashirikiano makubwa, na tunashukuru shirika hili la Charity Vision ambao wamekuwa wakituunga mkono katika jitihada za kuhakikisha kila mmoja anayo haki ya kuona. Kila mmoja anayo haki ya kuona, the right sight. Kwa maana hiyo wameona umuhimu wa kuiunga serikali mkono ili wananchi wetu au wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ni taifa la kesho na wanahitaji kuona kwa njia mbalimbali ili wasaidie katika elimu, wasaidie katika shughuli zao za kila siku. Kwa maana hiyo leo kuwapatia miwani hii imekuwa ni faraja kubwa kwao. Kwa hiyo tunaomba shirika hili na wadau wengine waendelee kusapoti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar jitihada kwa jitihada hizi. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema, tuwekeze katika nyanja ya afya. Kwa hiyo nayo hii ni moja ya afya ya macho, ni moja katika afya, ni muhimu katika afya yetu.
Kwa upande wa mkurugenzi wa taasisi Charity Vision Tanzania, Mariam Bijima, amesema katika kuimarisha afya ya macho kwa wanafunzi wameona ipo haja kwa taasisi yao kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kuwafanyia uchunguzi na kuwapatia miwani wanafunzi wa skuli tofauti ili waweze kusoma kwa ufanisi.
Tuna mpango wa kuendelea na skuli nyingine. Tutapewa maelekezo na Wizara ya Afya ili kujua ni wapi hasa wanafunzi wanahitaji kufanyiwa hivyo vipimo. Watoto 1070 tumepata watoto 167 ambao wanatakiwa wavae miwani. Kwa hiyo ina maana kwa Zanzibar kuna tatizo kubwa sana la watoto ambalo wana shida ya kuona mbali. Na ndio maana tumesema kuanzia mwakani tutaweka mpango mzuri ili tuweze kuwafikia wengi zaidi.
Naye mwalimu kutoka skuli ya Husni Makame, Vuai Makame Kitwana, amesifu jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Charity Vision ya Tanzania kwa kuwapatia msaada huo.
Wizara ya Afya ikishirikiana na wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kutuwezesha kupata miwani kwa wanafunzi wetu. Bila shaka ilikuwa ni moja kati ya changamoto ambayo inawakwaza wanafunzi wetu katika kusoma, kupitia kuandika, lakini pia kuangalia, kwa sababu uoni wao baadhi yao imekuwa ni hafifu. Lakini kutokana na collaboration hii kubwa ya wizara hizi mbili hapa kwetu Zanzibar, leo tunaenda kuondosha kabisa tatizo hilo. Hii ni furaha sana kwa vijana wetu, lakini pia ni furaha kwa management kwa ujumla, hususan sisi walimu. Kuanzia sasa hivi hakuna tatizo tena hilo la kutokuona vizuri au kutokuona mbali au kuona karibu.
Naye afisa mwandamizi wa elimu jumuishi na stadi za maisha Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Awali Zanzibar, Hafiz Saleh, ameishukuru taasisi ya Charity Vision kwa msaada huo ambao utasaidia kuondokana na tatizo la uoni kwa wanafunzi na kuwataka wazidi kutoa msaada huo kwa skulu nyingine ili kukabiliana na hali hiyo.
Kiana na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya Zanzibar tumefanikisha suala hili. Tunashukuru sana Charity Vision kwa ugawaji huu wa miwani kuwasaidia uoni wanafunzi wetu ili waweze kuperform vizuri katika masomo yao na kupunguza matatizo ya macho.
Mwanafunzi wa skuli ya Husn Makame, Salum Suleiman Lusanjija, ameshukuru taasisi hiyo kupitia Wizara ya Afya kuwapatia miwani ambazo zitawasaidia kwa kiasi kikubwa katika masomo yao, ambapo kabla ya kupata miwani changamoto kubwa ilikuwa katika kujisomea wakiwepo maskulini na hata majumbani.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuweza kupata fursa na nafasi hii ya kuweza kupata miwani kutoka kwa wenzetu Charity Vision ambao wameamua kutusaidia. Lakini pia napenda kushukuru Wizara ya Afya kuweza kushirikiana nao kuweza kutuletea hii miwani ambayo itaweza kutusaidia katika masomo yetu. Kwanza kabisa kabla ya kupata hii miwani, challenge ilikuwa ni kubwa katika kusoma, kufanya revision, kwa sababu uone ulikuwa ni mdogo, lakini toka tupate miwani sasa hivi tunashukuru, tunaona vizuri na tunaahidi kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri.
Sofia Daudi, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Tulionayo usiku huu.
Wizi wa mifugo umetajwa kushamili katika mtaa wa Kakonda, kata ya Nyakungu, mkoa wa Geita. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Zinazire Mswima. Wananchi wa mtaa wa Kakonda, kata ya Nyakungu, halmashauri ya manispaa ya Geita mkoani Geita, wamewasilisha kuanzisha wizi kushirikisha kufuatia wizi wa mifugo unaoendelea mtaani hapo. Mwandishi wetu Michael Francis Bundara ana taarifa kamili.
Mkwele mkwele basalama bashosha ng'ombe bababu.
Ni salamu ya kiusalama ya wananchi wanaoitumia mtaani hapa wakati wamekusanyikana kujadili namna ya kukabiliana na wizi wa mifugo mtaani hapa. Wizi wa mifugo wanaueleza kuwanyima usingizi, hali wanaoisema inawabidi waanzishe ulinzi shirikishi.
Naluli basalama litukio lyenili ng'ombe ibili.
Ndugu zangu wana usalama wa kijiji chetu, kwangu mimi nakumbuka kama awamu 5 hivi ng'ombe mbili mbili ziliibiwa, na bila shaka mnajua matukio mbalimbali ya watu ikiwemo kuibiwa ng'ombe kwa mzee Sugwai na akiwemo mwenzetu Lushona.
Kwa mzee Sugwai ng'ombe imo, kwa Lushona ng'ombe ibili.
Nafikiri ninazungumza kwa niaba ya mtemi wa Sungusungu. Sisi kijiji chetu cha Kakonda tumekuwa na matukio ya kila mara kwa mara tukiibiwa ng'ombe. Tunapohesabu matukio yanafikia kadha hata 6 7 hivi. Lakini wizi wa ng'ombe wanaiba, wanapoingia kwenye zizi wanaiba ng'ombe wawili na wanaswaga wanapeleka kabisa mpaka kule lami. Sisi tunapofuata tunakuta ng'ombe wale wamechinjwa na wamepelekwa mabuchani. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hili ni tukio ambalo sasa sisi kama wananchi wa Kakonda limetuchukua hatimu mpaka sasa hivi. Sasa huu mwano ulikuwa kwenye safari ya kufuatilia ng'ombe. Ni kwamba leo tulipofuatilia tumefika kule lami tukakuta ng'ombe wawili wamechinjwa, na baada ya kufika pale tukaondoka tukaenda mpaka kituo cha polisi Kasamwa. Baada ya kuripoti tukaenda kusachi kwenye mabucha, tukaenda kusaji mpaka pale ambapo wanapochinjia, lakini hatukupata kitu chochote kile.
Wananchi hawa wakiwa katika mkutano huu wanapaza sauti zao. Mwenyekiti wa mtaa wa Kakonda Lucas Bundala Kabadi anaeleza namna wizi huo unavyowasumbua wananchi.
Sisi katika mtaa wetu huu tuna janga kubwa la wizi wa ng'ombe mpaka leo, na leo hii tumeibiwa ng'ombe wawili ambao kiasi kwamba leo wamekamilika kama ng'ombe 10 wanaoibiwa, ila ni katika miji tofauti tofauti. Mara ya kwanza tuliibiwa ng'ombe wawili, wakaja wakaibiwa ng'ombe mmoja katika mji mwingine, wakaibiwa tena ng'ombe mmoja katika mji mwingine, wakaibiwa ng'ombe wawili tena, wakaja wakaibiwa ng'ombe wawili, na leo wameibiwa ng'ombe wawili. Yaani leo sasa ndo limekuwa tukio ambalo limeenda mfululizo. Tarehe 8 tuliibiwa ng'ombe wawili na tarehe ya leo tarehe 17 tumeibiwa tena ng'ombe wawili. Yaani hapo najiuliza mpaka nashindwa kuelewa kwamba tufanyeje ili kukomesha huo wizi. Hao ng'ombe wanaoibiwa tunafuatilia, tunakuta kwamba wamechinjwa katika barabara ya lami kule, wamebebwa, wamepelekwa kwenda kuuzwa kama nyama. Sasa najiuliza sasa hii changamoto hii sijui tutaitatuaje.
Kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tutoke mkoani Geita twende moja kwa moja mkoani Arusha. Wizara ya Viwanda kupitia shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda imeendelea kutoa mafunzo ya ukusanyaji wa taarifa za viwanda na utambuzi wa fursa za uwekezaji katika mikoa ya Arusha na Manyara, lengo likiwa ni kuboresha sera za viwanda zinazotegemea uzalishaji, hatua inayosaidia kutafuta changamoto za ajira kwa kundi la vijana. Amina Gahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Haya yameelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashiri Abdalla katika ufunguzi wa mafunzo ya ukusanyaji wa taarifa za viwanda na utambuzi wa fursa za uwekezaji katika mikoa ya Arusha na Manyara yanayotekelezwa na Shirika la Utafiti wa Maendeleo ya Viwanda Tanzania chini ya Wizara ya Viwanda kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hatua hiyo imebainishwa kuwa itasaidia katika kuandaa mfumo wa kitaifa wa National Industrial Information Management System NIMS utakaosaidia katika kutoa taarifa sahihi hususan za uanzishwaji wa viwanda, kwa kuwa utabainisha mahali, Na aina ya uwekezaji unaotaka kuufanya na kusaidia kuzuia upotoshaji wa muda wakati wa kutafuta taarifa.
Tunatarajia baada ya zoezi hili kukamilika, tutakuwa na taarifa sahihi na za kina za viwanda vilivyo hai na vile vilivyofungwa, na kwa sababu gani vile viwanda vilifungwa na nini kifanyike ili vile viwanda virudi kufanya kazi. Lakini pia tutabaini fursa za uwekezaji ambazo zitachochea uchumi kuanzia pale mkoani, lakini kwa taifa kwa ujumla. Ni imani yetu baada ya zoezi kukamilika, taarifa tutakazozipata zitachangia katika maboresho ya sera za viwanda zinazotegemea uzalishaji wa viwanda hivyo katika maeneo yalipo. Na mwisho, tutakuwa tumetatua changamoto ya ajira hasa katika kundi la vijana.
Kuibua fursa za uwekezaji, lakini vile vile kuangalia vile na changamoto ambazo wenye viwanda wanapata ili kuona namna gani bora za kuweza kusaidia kutatua hivyo viwanda viweze kuwa na ufanisi. Lakini vile vile unapoainisha maeneo ambayo yana rasilimali za viwanda au malighafi za viwanda, manake unavutia wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo haya, hususan mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha. Kuna malighafi nyingi za viwanda ambapo tuna imani kwamba zitaweza kusaidia kuvutia wawekezaji. Sambamba na hilo ni kwamba mpaka sasa hivi katika hiyo mikoa 7 tumeweza kubainisha viwanda 23,150.
Kwa upande wao, makatibu tawala wa mikoa hiyo miwili akiwemo Misaili Musa pamoja na Mariam Ahmedi wanabainisha namna mpango huo utakavyosaidia wananchi na serikali kwa ujumla.
Viwanda vikubwa vya miwa, na miwa hii malighafi inapatikana pale pale mkoa wa Manyara. Tuna viwanda vikubwa vya alizeti na ambayo inapatikana inalimwa pale pale mkoa wa Manyara. Tuna viwanda vya kusindika mbaazi, kusindika dengu, choroko, na mazao yote haya yanalimwa katika mkoa wetu wa Manyara.
Sisi tunajua kwamba leo tuna viwanda 64, lakini hivi viwanda 64 vikubwa, ufanisi wake ukoje? Malighafi wanatoa wapi? Ujuzi wa rasilimali watu zilizoko pale ni wa aina gani? Kwa takwimu zote pamoja na ubora wa bidhaa ambazo zinazalishwa pale, taarifa zote hizi tukizihitaji sasa tutakuwa tunazipata kwa wakati na kwa haraka, na taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi zaidi.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Kufuatia kifo cha aliyekuwa mshereheshaji na mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili kilichotokea ghafla tarehe 16 Novemba 2025, Sky TV imefika nyumbani kwa wazazi wake ulipo msiba na kutoa pole. Mariango Mugeta na ripoti hiyo kwa kina.
Kwa mujibu wa watu wa karibu na marehemu, akiwemo aliyekuwa msimamizi wake wa ndoa Mchungaji Rich Magege pamoja na mshereheshaji maarufu katika mkoa wa Dodoma MC Mnene, wamemwelezea marehemu kuwa alikuwa kiungo muhimu katika jamii.
MC Pilipili ni mtu wa watu. Kiufupi ngoma ni mtu wa watu. Ni mtu ambaye ni mchangamfu, anapenda kuongea na kila mmoja. Hakuwa mkorofi, kiufupi hakuwa mkorofi. Nichowasihi vijana wenzangu, tuendelee kumshika Mwenyezi, tuendelee kushirikiana na Mwenyezi Mungu kwa kila sehemu, kwa sababu kifo hakina hodi.
Mimi naitwa Dr. Richard Godwin Magenge. Mimi ni rafiki wa karibu sana MC Pilipili, lakini pia mimi ni msimamizi wake wa ndoa. Marehemu alikuwa rafiki. MC alikuwa rafiki wa kila mtu. Hakuwahi kuwa adui wa mtu yoyote yule. Na alikuwa anatufurahisha. Wote tunajua kwamba amekuwa ni mtu wa kuipa nchi furaha.
Mkaetu pia.
Leo tunaendelea kupokea wageni hapa nyumbani ikiwa ni siku ya Jumanne na maombolezo kama hivi tunavyoona yanaendelea. Alafu siku ya kesho Jumatano, ratiba inasema tutaenda kumchukua mwenzetu na kumleta nyumbani. Maombolezo yataendelea hapa ya kifamilia na marafiki zake kuweza kumwaga. Lakini Alhamisi pia tutaenda kwenye viwanja vilivyoandaliwa kwa ajili ya kuweza kumwaga, ibada na heshima za mwisho za ndugu yetu, kisha tutaenda kumpumzisha. Tuendelee kumuenzi, lakini pia vile vile tujue kwamba duniani tunapita. Tuna nafasi ndogo ya kuwepo hapa na tuna nafasi Kubwa ya kuishi huko tunakokwenda. Kwa kila binadamu asijisahau, ajue kwamba siku yoyote, muda wowote, wakati wowote atatokwa na uhai wake, lakini tuendelee kumwombea Pilipili, tuendelee kuiombea familia, hasa mke wake Cute Mena, tunamwonea huruma kwa kupoteza mume, na pia wasanii wenzake, ndugu jamaa na marafiki, tushikane pamoja, tumwenzi mwenzetu.
Mtazamaji wa Sky TV unaopata matangazo hayo ya moja kwa moja, ni hii ni mara baada ya kuweza kutoka katika uwanja wa ndege wa Dodoma ambapo tumetoka kuweza kumpokea mke wa marehemu MC Pilipili na familia yake mara baada ya kuwasili na kwa ajili ya kuweza kufika katika eneo hili ambapo ni nyumbani kwao kabisa MC Pilipili, kutoka hapa eneo la Swaswa jijini Dodoma. Na tunatoa pole ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na ndugu yetu, rafiki yetu, mtu wetu wa karibu, MC Pilipili ambaye wengi tulikuwa tumemzoea katika ushereheshaji pamoja na kutangaza matangazo na matukio makubwa ya kijamii pamoja na ya kitaifa. Mimi naitwa Mariango Mgeta.
Pole kwa ndugu jamaa na marafiki, Mwenyezi Mungu akawe faraja kwenu. Wafanyabiashara wametakiwa kutumia takwimu katika kukuza biashara zao, hatua inayoweza kuongeza pato la taifa na kuimarisha shughuli za kijamii kupitia maamuzi yaliyojengwa kwenye taarifa hizo. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya takwimu katika kanda ya Mbeya kwa mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa amewataka wahifadhi wa takwimu kuzitunza taarifa hizo pamoja na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa takwimu.
Ifika hatua hatuwezi kumove mbele bila takwimu, na ziwe takwimu sahihi. Naamini leo mkiwa mnaadhimisha siku yenu, ni pamoja na mambo mengine ni kuielimisha jamii nini wa majukumu mnayoyafanya, kwa maana ya umuhimu wa takwimu. Lakini pia wakishajua umuhimu wake wazitumie. Kwa sasa hivi mfanyabiashara smart anahitaji hizi takwimu kuliko mtu yoyote. Na sisi kama serikali bado tunazitoa bure kwa umma, ambacho mimi nadhani itafika hatua iwe sio sawa, kwa sababu tuzipati wala tuzitunzi bure. Yeye aende kuzitumia kusaidia jamii, yeye anaenda kukuza biashara yake.
Kwa upande wake, meneja idara ya viwanda na ujenzi Veronica Mwangoka amezungumzia umuhimu wa takwimu, huku mameneja katika mikoa ya Mbeya na Rukwa wakawa na haya ya kusema.
Makadirio ya idadi ya watu yatumiwe na serikali pamoja na wadau wote, hasa ofisi za Rais TAMISEMI katika kupanga mipango ya muda mfupi, muda mrefu kwa kuzingatia idadi ya watu katika mkoa na halmashauri husika.
Kauli mbiu ni kuongeza ubunifu katika matumizi ya takwimu na taarifa ili kujenga jamii jumuishi inayojali haki, amani na maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo katika siku hii tumeandaa mada mbalimbali ambayo kila mkoa umejaribu kuandaa mada ambayo inalenga kwenye hili lengo la kauli mbiu yetu.
Takwimu zimekuwa muhimu sana katika kupanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo kwa muda wa mfupi mfupi, wakati na muda mrefu. Sasa kwa kuwa matumizi ya takwimu yameongezeka, wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla waendelee kuhamasika na kuona umuhimu wa kutumia takwimu katika mipango mbalimbali.
Nao baadhi ya washiriki katika maadhimisho hayo wamezungumzia namna takwimu zinavyotumika katika maeneo yao.
Kupitia takwimu sisi tumepata maendeleo mbalimbali. Hata katika uwekezaji wetu katika jiji la Mbeya umebezi kwenye takwimu.
Katika viwanda sisi tunatumia takwimu. Awali tulisumbua sana biashara bila takwimu, itusumbua sana. Kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya takwimu kwa Afrika imeweza kutuongeza kitu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunaungana na Godiness Gaspar katika biashara na uchumi.
ITV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlens Gaspar. Timu ya wakufunzi mahiri kutoka SIDO wakiongozwa na ndugu Alex Masenene wa SIDO Kilimanjaro, ndugu Melkiado Januari wa SIDO Dar es Salaam pamoja na Bisara Abdullah kutoka IOM inawawezesha washiriki kupata ujuzi wa kina kuhusu mbinu za kuanzisha na kuendeleza biashara bunifu zenye tija. Mafunzo haya yanajumuisha masuala muhimu kama utafiti wa soko, usimamizi wa fedha, ubunifu wa bidhaa na huduma pamoja na uandishi wa mipango madhubuti ya biashara inayowezesha vijana kujipatia mitaji. Mafunzo hayo yameanza Novemba 17 na yanategemea kuhitimishwa Novemba 22 mwaka huu. Kupitia mchakato huu, vijana wanajengewa uwezo wa kutambua fursa, kuongeza uthubutu na kuimarisha mbinu za usimamizi kwa ajili ya kukuza biashara endelevu. Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo Novemba 18, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2410 na senti 9 na kuuzwa kwa shilingi 2435 na senti 0. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3176 na senti 1 na kuuzwa kwa shilingi 3207 na senti 9. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2794 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 2,822 na senti 7. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 140 na senti 8 na kuuzwa kwa shilingi 142 na senti 2. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 5 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 7. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 6. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godwiness Gaspar kwa undani wa taarifa za biashara na uchumi. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Ethiopia yathibitisha vifo vitatu kutokana na virusi vya Marburg.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Ethiopia imethibitisha vifo vitatu kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa virusi hatari vya Marburg vilivyogunduliwa katika eneo la Omo kusini mwa nchi hiyo linalopakana na Sudani Kusini. Waziri wa afya nchini Ethiopia Mekdes Daba amesema serikali ya nchi hiyo ambayo ilitangaza mlipuko huo wa Marburg siku ya Ijumaa ilifanya uchunguzi wa visa 17 vilivyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo. Daba amesema kwa sasa hakuna visa vipya vilivyogundulika, lakini serikali inachukua hatua za kinga. Kundi la wataalamu kutoka Shirika la Afya Duniani na vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vimepelekwa kusaidia katika upimaji na udhibiti wa ugonjwa huo. Ugonjwa wa Marburg husambaa kwa kugusana na watu wenye ugonjwa huo. Dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli na kuhara. Ikiwa haukutibiwa, ugonjwa huo wa Marburg unaweza kusababisha vifo vya hadi 88% kwa watu wanaougua. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wanakutana leo kushinikiza kuwepo kwa uhuru wa kidigitali wa Ulaya na kupunguza utegemezi wa kampuni kubwa za teknolojia za Marekani. Viongozi hao wa mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya watatoa wito huo katika mkutano mjini Berlin ambao pia utahudhuriwa na wakurugenzi wakuu wa kampuni kubwa za kikanda, ikiwa ni pamoja na kampuni ya Ufaransa ya Mistral na kampuni kubwa ya programu ya Ujerumani SAP. Hapo jana waziri wa digitali wa Ujerumani Karsten Wildberg alisema ujumbe wa msingi wa mkutano huo utakuwa kwamba Ulaya iko tayari kuunda mustakabali wake wa kidigitali ili kupunguza utegemezi. Baadaye wiki hii umoja huo wa Ulaya utapendekeza kurejeshwa kwa sheria kuhusu matumizi ya akili mnemba na ulinzi wa data, mada ambayo inatarajiwa kuangaziwa sana katika mkutano wa leo. Na hatimaye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameanza safari za kidiplomasia akilenga kuyafufua mazungumzo ya amani na kupata msaada mpya wa kijeshi. Ameshaitembelea Ufaransa na sasa yupo nchini Uturuki. Lengo la safari za Zelensky ni kufufua mazungumzo yaliyokwama kuhusu kumaliza vita vya Urusi vilivyoanza takribani miaka 4 iliyopita. Uturuki, ambayo iliwahi kuwa mwenyeji wa mazungumzo ya awali, imepanga kusimamia mazungumzo mapya yanayotarajiwa kumshirikisha pia mjumbe maalumu wa Marekani Steve Witkoff. Hata hivyo, Kremlin imesema wawakilishi wa Urusi hawatashiriki, ingawa Rais Vladimir Putin yuko tayari kushiriki mazungumzo kati ya Marekani na Uturuki. Wakati Ukraine ikijaribu kufufua mazungumzo ya kusaka amani, hatua yake ya kununua ndege za kivita imezua mvutano mpya, huku Urusi imeikosoa vikali Ufaransa kwa makubaliano hayo ikisema yanachochea vita badala ya kuleta suluhu. Wakati mazungumzo ya kidiplomasia yanaendelea, hali ya vita inazidi kuwa mbaya. Ukraine imezindua mashambulizi ya anga dhidi ya miundombinu ya nishati katika maeneo yaliyokaliwa kwa mabavu na Urusi mashariki mwa mkoa wa Donetsk na kusababisha kukatika kwa umeme kwa mamia ya maelfu ya watu. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani kuangazia ya michezo na tunaungana naye mwanamichezo Johannes Michael.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha Yanga kimeondoka asubuhi ya leo kuelekea visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya FAR Rabat katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kwanza wa makundi ligi ya mabingwa, ikiwa ni safari ya kwenda kujiandaa kuwakabili FAR Rabat ya nchini Morocco. Aidha, Kamwe amesema katika safari hiyo wamewakosa baadhi ya wachezaji ambao bado wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ambao ni Dube, Ecua na Lassine Kouma ambao wote wanaratibiwa kwa ajili ya kuweza kuelekea pale visiwani Zanzibar kuweza kumkabili FAR Rabat.
Mwana Yanga, kokote ambako unanisikiliza, kama liko jambo ambalo wewe ukilifanya Yanga yako huwa inashinda, wakati ndo huu. Tayari nimetumia neno wakati, nimeweka q hapo, Kiarabu hicho. Wakati ndo huu. Usikubali kufumba jicho.
Usikubali kupumzika mwananchi, usikubali kurelax. Tutarelax Jumapili tukiwa tunasherehekea point tatu za kwanza kwenye hatua ya makundi. Usifumbe jicho kama bado hujamaliza unachokifanyaga, we kifanye. Je, ni kishai kile ambacho unaamini, kama ni dua unaombaga, tafadhali omba kutoka leo mpaka siku ya Ijumaa inshallah. Usifumbe jicho, usikubali kubweteka bweteka. Kuna kazi ya kiume mbele inabidi ifanyike, na sisi ndio mabingwa wa taifa hili kwenye football, na tutaifanya hiyo kazi ya kiume siku ya Jumamosi inshallah. Kwa hiyo wanayanga kote mnaponisikiliza kwenye matawi yetu mbalimbali, tafadhali tafadhali tafadhali, tuanzeni sasa maandalizi, tuanzeni maandalizi mazito kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Wachezaji ambao walikuwa kwa majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania tayari wamesharejea nchini na watakuwa sehemu ya wachezaji katika wale ambao wamebakia wakati timu za taifa zilikuwa zikicheza kuwa kwenye safari hiyo ya siku ya kesho kuelekea visiwa vya Zanzibar. Lakini safari ya kesho itawakosa baadhi ya wachezaji ambao wao kwa mujibu wa ratiba wana majukumu ya mchezo mwingine kwenye mataifa yao. Kwa mfano, mchezaji kama Prince Dube, mchezaji kama Celestine Kua, mchezaji kama Lassine Kouma, wote hawa watakosekana kwenye safari hii kwa sababu wana mechi ya kucheza siku ya tarehe 18 kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Lakini wachezaji hawa tumeshafanya maandalizi yote na maandalizi yameshakamilika in terms of logistic ya safari kutoka katika mataifa ambayo watakuwa wanacheza straight kutoka huko mpaka Zanzibar. Hawatapitia hapa Dar es Salaam, watakuja straight kwenye visiwa vya Zanzibar kujiunga na timu na maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu hapo tutakuwa na siku tatu. Tutakuwa na siku tatu, 19, 20 na 21. Tutakuwa na siku tatu kwa timu yetu yote kufanya maandalizi ya pamoja kuelekea mchezo dhidi ya FAR Rabat.
Kila la heri kwa Young Africans katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza rasmi kufungulia uwanja wa Sokoine Mbeya baada ya kukamilika kwa marekebisho yaliyokuwa yakizingatiwa na kufanywa na maboresho na meneja wa uwanja huo wa Sokoine jijini Mbeya. Uwanja huo awali ulifungiwa kutokana na miundombinu kutokidhi masharti ya kanuni za leseni za klabu, lakini baada ya marekebisho yaliyorekebishwa na meneja uwanja huo, TFF imeuruhusu kuweza kutumika katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michezo ya ligi daraja la kwanza maana ya Championship. Katika taarifa ya TFF imezikumbusha klabu zote kuendelea kuboresha na kutunza miundombinu ya viwanja vyao vya nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki ili michezo ya ligi ichezwe kwenye viwanja bora vinavyoongeza uwezo na ushindani wa ligi. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa kimkakati wa Zanzibar Sports Center unaotekelezwa katika eneo la Fumba mkoa wa Mji Magharibi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michezo ya AFCON mwaka 2027. Katika ziara hiyo, Rais Mwinyi amehakikisha Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo pamoja na kampuni Auric Group kwa kushirikiana na serikali imefungua milango kuhakikisha kwamba ujenzi wa uwanja huo inakamilika kama ipasavyo, na kwa ajili ya CAF watakapofika kufanya ukaguzi kuweza kukuta hivyo viwanja ni bora na vimekaa katika miundombinu ambayo ni sahihi. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo Lamine Yamal atacheza mchezo wake wa pili Camp Nou Jumamosi, wakati ambapo FC Barcelona wanarejea kwenye uwanja wao wa nyumbani kucheza dhidi Atletico Bilbao.
Mechi ya kwanza kwa Lamine kucheza Camp Nou ilikuwa ni Aprili 29 mwaka 2023 na mechi ya pili ni Jumamosi Novemba 23 mwaka 2025. Anarejea tena nyumbani ya Lamine Yamal ameweza kutumia uwanja wa Camp Nou katika michuano mbalimbali ambapo La Liga pamoja na Copa del Rey na Super Copa Hispania, ambapo Lamine Yamal ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi ndani ya kikosi cha FC Barcelona. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mshambuliaji wa Manchester United Benjamin Sesko anatazamiwa kukosekana takriban mwezi mmoja kutokana na jeraha la goti alilopata akiwa Tottenham Hotspur kabla ya mapumziko za mechi za kimataifa. Sesko ambaye alijiunga na United kutokea RB Leipzig kwa euro 74 mwezi Agasti aliumia wakati wa sare ya bao 2-2 mnamo Novemba 8 mwaka 2025 na alishindwa kumaliza mechi baada ya kuumia katika mchezo huo. Kocha mkuu wa kikosi cha Manchester United kocha Ruben Amorim amesema baada ya Benjamin Sesko kuweza kupata majeraha hayo, anasema kwamba hana shaka, anajua mechi za ligi kuu pale nchini Uingereza ni ngumu, lakini ana baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kushika nafasi ya Benjamin Sesko na kufanya vizuri zaidi. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Zinazile Mswima kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari.
Habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni mwanamichezo Johannes Michael. Na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku huu wa leo.
Karibu ungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu, na mifumo ya upepo inatuonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika ukanda wa ziwa Victoria pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku nne zijazo kwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua pamoja na mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia mvua, mvua na ngurumo pamoja na mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 23. Jiji la Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo. Kilimanjaro tunatarajia mvua nyepesi. Mbeya tunatarajia mvua na ngurumo. Morogoro tunatarajia mvua pamoja na mvua nyepesi. Arusha tunatarajia mvua nyepesi. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ni mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo, tupate muhtasari wake. Rais Samia awapisha mawaziri huku akisema yaliyotokea yametia doa taifa. Ethiopia yathibitisha vifo vitatu kutokana na virusi vya Marburg. Rais Dr. Mwinyi atembelea ujenzi wa mradi wa Zanzibar Afcon Sport Complex Fumba.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari usiku huu ya leo kutoka hapa Sky TV. Kwa taarifa nyingine ungana nasi muda na wakati kama huu kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Zinazire Mswima na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sky TV. Usikose kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Sky TV International. Usiku mwema.